Upate shuka au nguo utatia yani nguo ile ambayo wewe utakayoivaa mwilini mwako. Kwa hiyo kama ni kitambaa basi utajitanda katika mwili wako. Na ndani ya siku hizo 7 utaanza siku ya Jumamosi. Jizuie kula, kunywa, pombe, yani nikisema sio nini, hapana. Babu kasema tusile kwa siku 7. No, nimesema kwamba usile vitu vyenye roho, mfano nyama, samaki, usile mayai, vitunguu swaumu usitafune, wala mafuta ya kitunguu swaumu usipake ndani ya siku hizo 7. Lakini pia usiwe mtu wa anasa. Kwa hiyo unahitajika uwe mtu fulani mpole, igiza upole, hata kama hauna upole basi igiza upole. Naam. Lakini hakikisha usifanye mapenzi kabla ya kazi yako, yani siku 3 kabla ya kazi yako. Ina maana siku ya Jumamosi, kwa hiyo labda Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Utaanza Jumatano. Siku ya Jumatano usikutane na mwanaume au mwanamke wa aina yoyote kimapenzi, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Siku ya Jumamosi ndio unaanza sasa haya mambo. Kwa hiyo kuanzia hapo siku 3 nyuma, ukijumlisha na hizi 7, kwa hiyo zitakuwa siku 10 hizi hutakiwi kufanya mapenzi. Nimeeleweka bwana? Sawa. Lakini pia siku hizo 7 kila siku hakikisha unalitaja jina hili ya Nakushi, ya Nakushi, ya Nakushi, ndio liwe kama uradi wako. Nakushi, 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 Nakushi. Utalitamka mara nyingi zaidi kulingana vile utakavyoweza wewe na nafasi yako. Sijakuzuia usiende kazini, nenda kazini kama kawaida, fresh fresh, lakini usile vitu hivyo ndani ya siku hizo 7. Hakikisha mwili wako, roho yako, mavazi yako yawe masafi. Kama utakuwa labda una shaka ya aina yoyote ile, hata nguo yako ya ndani hakikisha unanunua mpya. Kwa hiyo ndani ya siku hizo unanunua nguo mpya za ndani. Kwa hiyo hata kama zikiwa 3, 4, 5, una safi kabisa. 7 kila siku unavaa moja moja ili usiharibu. Kwa hivyo kwa sababu gani? Kuzuia najisi zile. Hakikisha ukienda chooni kujisaidia, iwe haja ndogo haja kubwa, unatawaza hivyo. Hakikisha unakuwa msafi, smart, handsome boy. Kwa hiyo muda wote kama ni wa kike basi unakuwa cute, mzuri kabisa muda wote. Kikubwa mwanafunzi wangu, usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tupo karibu na ilipokuwa Baya Gaddafi zamani, hapa njia panda ya Kitunda. Wasiliana na secretary wangu kwa namba za simu 0765 0718 94 66 68. Wasiliana na mimi Babu Bidabida kwa namba za simu 0765 45 89 10. Hizi ndio namba zetu inshallah. Kwa hiyo kikubwa kabisa mwanafunzi wangu, kwa siku hiyo ambayo wewe nimekueleza kwamba uvae nguo mpya na nguo nyepesi mzuri zaidi. Mimi napendelea kuvaa kanzu nyekundu za kushonesha kwa kitambaa, zile nzuri zaidi. Kwa hiyo usiku wa Alhamisi kuamkia Umur Juma utasema maneno haya sasa. Inahitajika useme maneno haya kadri uwezavyo, haina idadi maalum, lakini kila baada ya neno moja kulisoma unahitajika ulirudie mara mbili mara mbili. Neno gani hilo? Neno moja kila ukitaka kulisoma unahitajika ulirudie mara mbili mara mbili. Sawa sawa, Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo kikubwa utaanza kutamka hivi kwa ustahalabu na ustadi wa hali ya juu, ili mradi usiwe na kubabaika babaika. Kwa hiyo unahitajika uwe umesomea na umejifunza, ili mradi maneno haya yakae kichwani na wala usisome sehemu ya aina yoyote, kwa sababu hauhitajiki mwanga wa aina yoyote. Utatamka kaimush kaimush, nush nush, jamhurush jamhurush, jaramush jaramush, aramush aramush, karush karush, takush takush, karamun karamun, ajibu ayuha alhatwa nakush wariziki illa. Hapa utasema shida yako wewe ambaye unataka nini? Kwamba wewe unataka nini? Kwamba mimi nataka riziki, lakini riziki hiyo nataka kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Baada ya hapo utasema waqadhat hajati munna Wahai. Kwa hiyo munna wahai. Kwa hiyo hapa utataja jina la kwako wewe unayeita. Kama unamfanyia mtu utataja jina lake. Sawa sawa. Kama unamfanyia mtu ambaye labda baadaye labda unaziandaa pete either baadaye mtu ndo aje kuchukua. Kwa hiyo hapa utataja jina la kwako wewe, Babu Bidabida, Alwaha, Alwaha, Alajal, Alajal, Alsaati, Alsaati. Sawa sawa. Kwa hiyo utatamka maneno haya, ukifika hapa unarudi tena kaimush, kaimush, nush, nush, jamhurush, jamhurush, jaramush, jaramush, aramush, aramush, karush, karush, takush, takush, karamun, karamun, ajibu ayuha alhata. Kwa hiyo hapa alhata naqush wariziki ila. Kwa hiyo hapa utataja vile nilivyokuelekeza. Baada ya hapo wakadhat hajati munna wahai. Kwa hiyo hapa utataja jina la mtu unayemfanyia, kama ni wewe labda mimi hapa ndio Babu Bidabida, Alwa, Alwa, Alajal, Alajal, Asaati, Asaati. Utarudia tena. Kwa hiyo utaitamka mara nyingi mara nyingi. Kaimush, kamush, nush, nush, jarmush, jarmush, jamush, jamush, ramush, ramush, kash, kash, takush, takush, karamun, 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 ajibu ayuha alhatwa. Kwa hiyo utasema hapo ajibu ayuha alhatwa nakushi wa riziki ila. Utasema unataka nini hapo? Waqadhat hajiyati munnaha wahi. Kwa hiyo utasema jina lako aliwadhala wajala jala sati sati, unasema tena inshallah khair. Na imani hapo nitakuwa nimeeleweka. Lakini sasa hakikisha ukiwa umevaa nguo nyekundu, pesa utakuwa unazichezea mkono wa kushoto, kisu utakuwa umekishika mkono wa kulia. Maana ya kushika kisu ni jamvia. Kwa hiyo badala ya kisu, badala ya jamvia ndio nimesema nini? Kisu. Kwa hiyo kama unaweza kupata una jamvia zile za zamani, kuna mikongojo ile na jamvia, unaweza ukafanyaje ukawa nayo. Kama huna ndo ununue kisu. Mfalme na jamvia, yani hii ni silaha, wewe ndio mfalme. Unahitaji kummiliki huyu kiumbe wako na akushi. Lazima usiwe lele mama. Kama queen uwe queen kweli, kama king uwe king kweli. Sio unakuwa king lele mama lele mama, anakuja mjusi tu mbele yako unaanza kupiga kelele. No. Kwa hiyo unahitajika uwe jasiri, uwe smart, uwe yani umeondoa hofu yote. Unahakikisha kwamba mimi leo nakutana na kiumbe ambao nisichowahi kuonana nacho, kwa sababu mimi anaweza akaja kwa jumbile fulani, anakuja kwa jumbile fulani. Mara nyingi ukimuita anaweza akaja kwa jumbile la vichwa viwili. Lakini nimekuambia hatabiriki kwa sababu majuzi majuzi nilivyotoka Riadha, kwa hiyo amekuja kwa jumbile tofauti, na ndio maana mimi wewe nakuambia hivyo. Kwa kipindi unakuwa unamuita uko ndani ya cycle. Ukiwa ndani ya cycle, begi lako au ndoo yako utaiacha wazi, iko mbele yako, nje ya cycle. Kiumbe wako akiwasili, neno la kwanza atakuambia assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Sawa? Kwa hiyo kitendo kile akija umo ndani kutatawala joto kubwa mno. Joto lingi sana, kutatawala na joto kubwa mno. Hata waliolala wenyewe asubuhi wakiamka watakuambia kama unafanya kazi hiyo ndani kuna familia wengine bwana tu na vyumba vimoja, unajua hatuna sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye chumba chako kimoja umo umo mkeo, umo umo na watoto. Kwa hiyo asubuhi lazima watakuuliza baba au mume wangu au mke wangu, jana kulikuwa na joto kali sana wakati kipindi hiki cha baridi. Kwa hiyo kutatanda joto. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kukitanda joto humo ndani, kiumbe wako akifika pale Yule kiumbe wako ndo mtaanza kuzungumza, atakupa asalamu alaikum, na wewe ile asalamu alaikum unahitajika uijibu. Akikwambia asalamu alaikum, na wewe utajibu wa alaikumussalam. Akikwambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wewe utamjibu wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hizi ni salamu za Kiislamu ambazo ni salamu hazina shaka ndani yake. Kwa hiyo uwe Mkristo uwe Muislamu, bwana unahitajika tu hapo, inabidi wewe uwajibike. Sio, nimeeleweka? Kwa hiyo jukumu hilo sasa atakuuliza, ewe ya fulani, kwa sababu jina lako litakuwa tayari linafahamika. Ewe babu Bidabida, umeniita na kwa utii, je, nikufanyie nini? Hilo ndo swali kubwa. Nikufanyie nini? Shida yako nini? Wewe unahitajika useme, ewe kiumbe Nakushi, nimekuita. Ndo hiyo vile unavyomuoneshea kisu ndo kiwe unamuoneshea, sio tena kisu umekishika mkononi. Bwana we, kisu, ewe kiumbe unamuoneshea. Kama mimi hapa navuta taswira kwamba huyo kiumbe mimi nafanyaje, namuona sasa. Ina maana ewe kiumbe, mimi nimekuita, shida yangu pesa. Kama unavyoona nachezea pesa madini, basi na mimi nahitaji niwe mfalme wa madini, ama niwe malikia wa madini. Na shida mimi ya pesa, na shida ya mali, na shida ya utajiri. Naomba pesa zije humo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo unaoneshea mule. Baada ya hapo kiumbe wako atakutaka uzibe macho yako. Atakuomba uzibe macho yako kwa mikono yako. Kitu cha kuzingatia, kisu usikiache chini. Utaziba mikono yako na kisu chako utakisogeza hapa kwenye kidole gumba, utakibana, utaziba na mikono yako hii, vidole vyako hivi vinne tap, unaziba macho yako mpaka atakapokuambia funua. Lakini vile atakavyokuambia funua, wewe ukifunua hivi utakuta na rundo zawadi ambayo yeye aliyekuachia pamoja na kito juu. Kito hiko kinahitajika wewe ndo uende ukakitengenezee pete ya kuvaa kidoleni kwako, eiza uwe nayo. Kwa hiyo kwa ustadi wa hali ya juu inahitajika hicho kito kitakachokuwepo juu usiingie tamaa kwenda kukiuza. Watanzania mimi nawajua, hela zile zimeingia, lakini atataka na zile apige pamoja. Kwa hiyo usiingie tamaa, chonde chonde chonde, usiingie tamaa hata kama ikiwa umefilisika kukiuza. Kwa baada ya hapo sasa hizo pesa zitakuwa ni mali yako. Kwa hiyo hizo pesa inahitajika usizitumie mpaka kiumbe wako atakapokujia kwenye njozi. Haijalishi kakujia siku ile ile usiku, haijalishi amekujia siku ya pili yake, siku ya tatu yake, lakini ndani ya wiki moja hatakupa maelekezo kama yafuatayo. Anaweza akakuelekeza kwamba hizi pesa inahitajika ufanyie jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani, na mimi sitaki jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Kwenye masharti ya nakushi yanatofautiana, kila mmoja kulingana na vile alivyo. Sijui nimeeleweka hapo. Kwa hiyo inahitajika wewe hapo mwenye shida, inahitajika huyo nakushi wako umzingatie vile anavyotaka yeye, ila hata kuomba kafara ya damu, sijui watoto, wala damu ya kuku, wala damu ya mbuzi, wala damu ya bata. Nieleweke, Nakushi hataki kafara ya aina yoyote ile, iwe sio ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hapo na imani mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo somo letu ni zuri zaidi. Kama mtu ana swali naomba aulize, na kama mtu ana hoja naomba aulize pia, ili mradi ni kuweke sawa. Usipoelewa naomba urudie tena ili somo, na imani kila kitu kitakuwa kiko wazi kabisa. Baada ya pale sasa, ukimaliza kiumbe wako akiondoka, wewe unaweza ukakusanya vile vitu vyako, pesa yako unaweza ukafunga begi lile. Kama ni ndoo utafunika mfuniko, kama ni mtungi utafunga na kitambaa. Baada ya hapo utahifadhi sehemu mzuri, kusitokee kizabizabi na akaiba hiyo hela. Tambua hiyo ndo shida inaanzia hapo. Kusitokee kizabizabi na akaiba hiyo hela, huyo mke wako huyo au huyo mtu wako huyo Huyo mchumba wako huyo yuko nyumbani, huyo rafiki yako yuko nyumbani, kaona hiyo minoti eti kwamba aseme kwamba bwana naazima shilingi moja hapa niende nikatumie, ndo kizanga kinaanzia hapo. Kitakuwa kama wale wa Kenya. Kumradhi jamani, nafundisha vizuri na nieleweke. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge.